Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Yes, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa channel hii pendwa kabisa ya HNT Media. Ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana zile taarifa za kimichezo ambazo zimeendelea kuhapa na kutenda katika mitandao ya kijamii kama ilivyokuwa kawaida yetu kwamba sisi tunasimama wima kuhakikisha kwamba haupitwi na kitu chochote katika anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na hii leo kuna moja kati ya taarifa kubwa ambayo imetufikia katika meza yetu ya matangazo, na sisi tukasema hatuwezi kukaa kimya, tukuletee taarifa hii ili uweze kujua ni nini kinachokwenda ku happen na nini kilichotokea huko kati ya Simba na Yanga kuelekea katika mchezo wa ngao ya jamii. Cha kugusia hapa ni wewe kuniazima masikio na macho yako ili nikupashe taarifa hii ambayo imekuwa kubwa kabisa kuhusiana na klabu ya Simba huenda hawatoshiriki mchezo wa ngao ya jamii. Bana, nini kimehappen na nini kimetokea? Taarifa zote tunazo hapa katika meza yetu ya matangazo. Cha kusihi ni wewe kwamba endelea kubaki nasi mwanzo wa taarifa hii mpaka mwisho ili uweze kujua ni nini kinachoendelea. Simba ni kwa nini wameshindwa kushiriki mchezo huu wa ngao ya jamii, nini kimetokea na nini ambacho kimekuwa kikubwa zaidi kinachowafanya Simba washindwe kucheza mchezo huu wa ngao ya jamii. Bana, nikukaribishe kwa wakati mwingine tena. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku kila wakati. Kama ndo huja subscribe au ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, basi nikwambie kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video. Mara baada ya kusubscribe utaifuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo, utairuhusu. Mara baada ya kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu tunapokuwa tunakuletea taarifa hizi kila siku kila wakati. Utazitazama taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote ya Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania, utazitazama taarifa zetu pasi na shida wala tabu yoyote kabisa. Bana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeendelea kugonga vichwa vya habari vingi sana huko katika mitandao ya kijamii na kuzima lile sakata la jezi za Simba kuvuja, basi imekuwa ni kwamba klabu ya Simba huenda hawatoshiriki ama hawatokuwa sehemu ya mchezo wa ngao ya jamii, mchezo wa dabi ambao utachezwa siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Licha ya kwamba kuwepo kwa mazungumzo mengi na Simba bado wameshikilia msimamo wao huo huo. Bana, kama yaliyotokea katika dabi ya Kariakoo tarehe 8 ya mwezi wa 3, huenda yakatokea tena hapa katika mechi hii ya ngao ya jamii ambapo dabi ya Kariakoo Simba na Yanga watakwenda kumenyana katika tarehe hiyo ambayo imepangwa na mamlaka za soka hapa Tanzania. Hatihati ya mchezo wa ngao ya jamii kutochezwa. Kuna hatari ya mchezo huu kutochezwa kutokana na kwamba awali mamlaka za soka waliwaambia Simba na Yanga kuwa mchezo wa ngao ya jamii utachezwa kati ya tarehe 11 ya tarehe 11 hadi tarehe 14, lakini baadaye ratiba ikabadilika na mechi hiyo ikapelekwa mbele mpaka kuchezwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Lakini kwamba Simba sasa wamesema kwamba mechi hii kuchezwa tarehe 16 wao itawapa wakati mgumu wa kujiandaa na mchezo wao wa kimataifa wa CAF Champions League dhidi ya Gaborone United kutoka Botswana, kutokana kwamba bado zitakuwa ni siku chache mno kuelekea katika mchezo huo. Ikumbukwe kwamba mechi hiyo itapigwa tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Hivyo Simba wakimaliza ngao ya jamii tarehe 16, kesho yake tarehe 17 inatakiwa wasafiri zaidi ya kilomita 3411 kutoka Dar es Salaam kwenda huko Botswana, ambapo watakwenda kumenyana vibaya mno na Gaborone United. Kisha tarehe 20 kuchezwa kwa mchezo huu mkubwa na mgumu, kitu ambacho kwa upande wa Simba kimekuwa kigumu. Bado hawajatoa taarifa rasmi, lakini wao waliomba mechi hii isogezwe mbele, lakini kutokana na ratiba ambayo TFF Wameona kwamba siku hii itakuwa ni siku sahihi ya kuchezwa kwa mchezo huo. Yanga wao wako tayari kucheza mchezo huo wa ngao ya jamii kwa sababu wao mchezo wao wa kimataifa unachezwa siku ya tarehe 21 huko Angola ambako watakwenda kukutana na Witry FC, ambapo mchezo huo utachezwa katika siku ya tarehe 21. Hivyo wanapata siku tatu za kupumzika. Lakini Yanga wao pia wanasema tofauti na tarehe 16 na wao hawatacheza mchezo wa ngao ya jamii. Kwa hiyo mpira umebaki TFF na bodi ya ligi, wao ndio wataamua kutoa wapi pasi, wamkubalie Simba ama wamkubalie Young Africans. Inaelezwa Simba pia wamefikiria kwamba matokeo ya mchezo wa ngao ya jamii endapo kama yatakuwa hayatakuwa mazuri, hayatakuwa upande wao, ikatokea watafungwa, huenda ikawasumbua sana kisaikolojia kuelekea katika mchezo wenye maslahi makubwa ya taifa, mchezo wa kufuzu katika hatua ya makundi ya CAF Champions League, ambapo Watanzania ambapo watazima siku ya tarehe 20 ya mwezi wa 9, wakati Yanga wao watacheza siku ya tarehe 21. Unaona kabisa hapo kuna gepu lakini pia tulishawahi kuja hapa kuzungumzia juu ya hiki ambacho kwa leo kinaonekana kama kuleta shida. Tulishawahi kuja hapa kuzungumza kwamba mechi zilivyopangwa na ratiba ilivyopangwa, unaona kabisa kwamba kuna timu moja wapo itakuwa na wakati mgumu kutokana na kwamba CAF Champions League wao wamesha kwisha kupanga tarehe yao, wakati ambapo pia mamlaka za soka za ndani kwa maana ya TFF na bodi ya ligi walikuwa hawajatoa tarehe ya mchezo rasmi wa ngao ya jamii. Kwa hiyo wao walikaa wakaona kwamba siku ya tarehe 16 itakuwa ni siku rasmi kuelekea katika mchezo huo wa ngao ya jamii, licha ya kwamba zilikuwa ni michezo miwili ambazo zingeweza kuchezwa katika nusu fainali kuelekea katika fainali, lakini kutokana na ratiba kuwa ngumu, michezo miwili ikakatwa na ukabaki mchezo mmoja tu ambao ni wa fainali. Licha ya kukatwa kwa michezo hiyo, lakini bado imeonekana kuleta shida kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kutokuwa na muda rasmi wa kujiimarisha ama wa kujipanga kuelekea katika michezo hii miwili migumu ambayo Simba akipoteza ama ikatokea matokeo yoyote katika michezo hizi miwili mabovu kwa upande wa Simba itawaathiri sana kisaikolojia kutokana na kwamba wanayahitaji matokeo katika michezo yote miwili. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Simba wanachokilalamikia ni kitu ambacho kina mashiko na ni kitu ambacho nilishawahi kuja hapa na nikazungumzia na tukachambua sote kwa pamoja, na comment zilikuwa nyingi sana katika taarifa hiyo ambayo tuliweza kutazama wakati mgumu ambao Simba atakaopitia katika michezo hii yote miwili, licha ya kwamba katika mchezo wa pili wa marejeano Simba atakuwa na wakati mwingi na atakuwa na muda mwingi wa kupumzika, lakini mchezo wa kwanza ndio utakayekuwa ni mchezo wa kutoa taswira ya ni vipi mchezo wa pili utakuwa. Endapo kama Simba atapata matokeo mazuri katika mchezo wa kwanza, na ni dhahiri shahiri kwamba mchezo wa pili hautakuwa mgumu kwa upande wake, zaidi sana utakuwa ni mgumu kwa upande wa mpinzani wake. Lakini kwa sasa Simba bado hajaelewa kwamba atacheza mchezo huu ama ni nini kitakachokwenda kuhappen na kutolewa na mamlaka za soka kwa maana ya TFF na bodi ya ligi. Lakini kitu kikubwa ambacho watu wamekuwa wakikizungumzia ni kwamba klabu ya Young Africans wamekuwa ni kama wanaleta mazoea na mamlaka za soka ambazo zinasimamia mpira wa Tanzania, kutokana kwamba hiki kinachoendelea cha kusema kwamba tofauti na tarehe 16 wao hawatacheza mchezo huu ni kama wanaleta sasa mazoea ya kuzoea mamlaka za soka, kutokana na kwamba hawawezi kuipangia mamlaka ya soka, hawawezi kuipangia TFF, hawawezi kuipangia bodi ya ligi kuhusiana na ratiba ambayo inatolewa. Hichi kinachoendelea sasa inaonekana watu wamezungumzia ni kama wanazizoea mamlaka za soka kwa maana ya TFF na bodi ya ligi. Licha ya kwamba bodi ya ligi imepewa mamlaka makubwa ya kuamua nini cha kufanya dhidi ya TFF. TFF wao ni kama watu ambao watakuja kupelekewa tu matokeo juu ya kile Kitakachoamriwa, lakini ni kwamba Young Africans kitendo cha kusema kwamba hawatacheza mchezo huo tofauti na tarehe 16 inayoleta sintofahamu kutokana kwamba yale yale yaliyotokea katika msimu uliokwisha kutamatika katika mechi ya dabi ya Kariakoo ndo hayo hayo ambayo yanaendelea tena katika msimu huu wa 2025 2026.